Kuna baadhi ya watu ukiwapigia simu muda wowote, eneo lolote, atapokea na lolote unalotaka akusaidie, atakusaidia. Hilo ni jambo zuri, lakini jiulize, Januari mpaka Disemba hakuna siku ambayo mtu amehitaji msaada kwako na wewe ukawa busy na jambo lingine ambalo uliona kwamba ukilipoteza hili inawezekana likakuingiza kwenye hasara. Hata kama unawapenda vipi watu wengine, kuna kipindi ratiba itakubana kwa sababu za kimaendeleo, kwa sababu ya familia yako, kwa sababu ya shughuli unayoifanya. Mtu unampigia asubuhi simu saa 1 anapokea, mnaongea kwa nusu saa. Unampigia saa 6 mchana anapokea, mnaongea masaa 2. Huyu mtu anafanya kazi saa ngapi? Na je, kama yuko kazini atafidia vipi huo muda anaopoteza? Unampigia Jumamosi, Jumapili, hata kupumzika. Hapo lazima ujiulize kwamba kuna kitu hakiko sawa. Haimaanishi kwamba tuwakatae na tuwakimbie watu wala tusiwasaidie, lakini lazima tuwe na mipaka. Hata vitabu vitakatifu vinatufundisha kwamba kila kitu lazima kiwe na kiasi. Lazima uwe na balance nzuri ambayo itakusaidia kuwa na maendeleo binafsi, ikiwemo kumiliki na kuimudu ratiba yako na muda wako. Ifikie kipindi uwe na shughuli na ratiba yenye thamani kiasi kwamba baadhi ya watu wakikupigia simu, ukilinganisha utagundua kwamba hili jambo analotaka nikafanye naye litanipunguzia thamani, bora nikae na hili litaniongezea thamani zaidi. Kumiliki muda wako na ratiba yako ni mojawapo ya vitu vinavyokuongezea thamani na kukujenga.